La mauaji ya kikatili ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kila uchao. Kupitia kampeni ya Her Life Matters, kina mama hawa wameitaka serikali kujadili kwa undani swala la dhuluma za kijinsia na vilevile kuhusisha kina mama wanapewa heshima yao pasi na kulindwa kutokana na unyanyapaa ambao wanapitia. Jamiu Kimboi na habari hiyo kwa kina.
As government, we must accept that we have failed them. We must accept.
Kina mama tumefika ukutani, na kina mama tunalia, kina mama tumechoka. Kila siku tunasikia tu kwa maruninga, kwa ma TV. Leo huyu amechinjwa, yule kesho sijui amenyongwa, yule kesho tunaona amerushwa kwenye mto, yule amerushwa kwa bahari. Haya matukio yote ni ya nini jamani?
Love does not kill. Love does not hate. It's about time we turned around and talk and have a conversation around protection and support for our women.
Ni mauaji tatanishi, ni mauaji ambayo yamekuwa yakishuhudiwa kila uchao, mauaji ya kina mama na watoto wa kike, yote haya yakihusishwa na shubiri ya penzi. Ni kufuatia kuongezeka kwa mauaji haya ambapo kina mama viongozi serikalini wamejitokeza kupinga dhuluma za kimapenzi ambazo kina mama hupitia. Kupitia shirika lao la Embrace wakazindua kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusu hatari za kumdhulumu mtoto wa kike, wakiwa wamevalia sare nyeupe na hatamu nyekundu, ikiwa kama kumbukumbu kwa kina mama na wasichana ambao wamekufa kutokana na vita vya kimapenzi. Ni matukio ya kusikitisha, kizazi cha sasa kikilaumiwa kwa kutoweza kujizuia au kuzuia hisia zao wakati ambapo mambo yanakwenda mrama. Je, ni nani atakaye kinusuru kizazi hiki? Ni vipi matukio ya kusikitisha kama haya yatazikwa katika kaburi la sahau? Takriban wanawake 40 wameuawa na wapenzi wao tangu mwezi Januari mwaka huu hadi sasa. Wakati umewadia wa kuzungumzia swala hili, idara ambazo zinafaa kumlinda mtoto wa kike sawasawa na yule wa kiume kutokana na dhulma za kimapenzi. Kulingana na viongozi hao, akiwemo mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris, mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda na katibu wa masuala ya vijana Rachel Shebesh, kampeni hii inalenga kuangazia swala la kina mama na watoto wa kike ambao wameaga kutokana na dhuluma za kijinsia.
We've normalized GBV as a society. But number two, that implementation, especially through the police and the judiciary, keeps failing us. So when somebody gets away with murder, they will murder again. So yes, government's bureaucracy is one of the reasons we are seated here today to say the paradigm must change.
Talking to government right now, we are part of government and we're trying to ensure that the public understands that something needs to be done, and we are joining hands as women to say enough is enough.
Wanapojitayarisha kuwakumbuka waliotutangulia siku ya kesho, wamemtaka waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuhudhuria kongamano hilo na kuahidi kwamba hatua itachukuliwa na haki kutendeka. Jami Kiboi, KUTV.